Bismillahir Rahmanir Rahim. Darsa ya leo itakuwa ni fupi na ni haraka sana. Kabla ya kuingia katika darsa ya leo, nataka kusema kitu kimoja. Tunaona kwamba katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mama ametajwa mara tatu. Hiyo hadithi mnaijua, sitairudia. Na baba ametajwa mara moja. Katika baadhi ya ulama wanasema kutaja kwa mama ni kwa sababu ya hii hadithi, hichi kipengele cha kwamba mtoto kuanzia mwaka wa kwanza ya mwaka wa kuzaliwa hadi miaka 7 mtoto ni Sayyid. Na hadithi zinasema hizi miaka 7 mtoto anatakiwa awe na mama yake, kwa sababu mama ndiye anaweza kuzingatia hizi sharti za kuangalia mtoto kama mfalme, kama Sayyid na kama rais. Sasa darsa ya leo ni nini? Darsa ya leo ni vipi kuzingatia hizi masharti kwa mifano fupi na haraka. Masharti yapi? Masharti ya kwamba mtoto kuwa ni Sayyid na kumsikiza. Tunaona kawaida mtoto akianza kulia, wazazi huwa wanatafuta kitu kumweka mdomoni ili anyamaze, ili atulie, ili akae kando, wenyewe waendelee kushughulika na mambo yao. Kama vile tulivyotaja, mtoto ni Sayyid, mtoto ni mfalme. Hadithi inakusudia kutaja Sayyid na mfalme kwa sababu ndio utapata mifano ambazo zitakutana katika kulea mtoto. Nini? Kwamba kawaida tunaona mfalme mahali popote anapoenda, kuna watu ambaye wanamfuata, wanaangalia kitu ambaye anahitajia. Saa zingine utakuta pia huyu mfalme hajaomba kitu chochote, lakini hao watu ambaye wako karibu na yeye wanamuuliza, je, unahitajia maji? Je, unahitajia chakula? Je, unahitajia kitu fulani? Nikubadilishie kiti, nikubadilishie kitambaa, nikubadilishie kitu fulani. Unaona, yeye anafuatwa kuangaliwa, yani anapatiwa ndani ya nafsi yake ile ukubwa na utu uzima na kujiamini kwamba mimi niko na haki katika hii ulimwengu, niko na haki katika hii maisha, sijaletwa kwa sababu ya kutumikia na kuwashughulikia watu wengine. Hiyo ndio mfano ya mfalme. Sasa tumeona mtoto unatakiwa unaweka wakati maalum, mtoto analala, akipumzika wewe pia unapumzika. Na kawaida Mwenyezi Mungu kwa sababu ya hizi kuzingatia hizi hali, unakuta mtoto masaa zake za kulala ni zaidi kuliko masaa za mzazi. Ndio mzazi pia atapata fursa ya kulala kwa hiyo muda ambaye mtoto amelala, na bado pia atapata fursa ya kushughulikia mambo yake mengine. Alafu mtoto akiamka, mzazi atapata fursa ya kukaa na yeye, kumwangalia, kumshughulikia na kumfuata kama vile ambavyo Sayyid na mfalme anafuatwa. Tumesema mtoto ni mfalme. Kawaida mfalme anafuatwa na yeye hafuati watu. Wanasema inatakiwa kuzingatia pia masaa za kupumzika, kutulia kwake mtoto, kwa sababu kawaida ushaona mzazi ako na shughuli, amechukua mtoto, mtoto ako usingizini, amembeba, ameenda sokoni, ametoka na yeye, ameenda kwa marafiki, ameenda kikao, ameenda madrasa, ameenda masomo, mambo mengi. Mtoto anazunguka, analala akiamka, analala akiamka. Kawaida wewe pia kama binadamu wa kawaida, ukiwa utazungushwa wakati wa kulala, wakati wa kupumzika, hiyo usingizi itasababisha kutokuwa na utulivu wa kinafsi na utulivu wa kifikra. Sasa mtoto akiwa analewa, anaangaliwa, anafunzwa, kwa sababu ako katika marhala ya kufunzwa na kulewa. Sasa hizi marhala, kama mtoto yuko katika hizi marhala, ukose kuzingatia kupumzika kwake, wakati atakuwa ako macho, akili yake, nafsi yake haijatulia. Hata hizo mahaba ambayo utakuwa unamfanyia labda itakuwa bado pia haziathiri kwa nafsi yake vizuri, na misingi ya mahaba haitaketi katika nafsi yake. Tuzingatie pia wakati wake wa kupumzika. Kama ni wakati wa kupumzika, mweke mahali ambapo pametulia. Wewe pia unapenda wakati unatulia, umepumzika, ukuwe mahali pametulia, hakuna makelele, hakuna usumbufu wowote ambayo itasababisha usingizi wako ama kupumzika kwako uwe ni Kupanda kushuka, kupanda kushuka. Tushaona wazazi wengi kawaida, ikifika hii wakati ya kupumzika, kila dakika mbili, watoto nyamazeni, watoto wacheni kelele, na hapo ndio unaona mtoto anakosa utulivu ndani ya nyumba kwa sababu baba anataka kupumzika. Wewe pia wakati mtoto ako katika hiyo umri, unatakana wewe pia ukose hiyo utulivu ambayo mtoto anahisi kwamba ni wakati wake wa kupumzika. Utaona wakati kawaida tunaona hata hizi memes katika internet ama tunaona hizi jokes ambazo zinawekwa katika Twitter kwamba wakati mtoto amelala, mzazi ataingia, ataosha nyumba, atapiga kelele, atafagia, atawasha TV, ataweka habari. Lakini wakati mzazi amelala ni kama usiku wa manane, hakuna sauti ambayo inatakiwa kusikikana. Hata majirani wakipiga kelele ni kama ni makosa, bado inarudi kwa watoto. Sasa hiyo inatakiwa kuzingatiwa katika kuangalia namna ya kutekeleza ufalme wa mtoto. Tutaendelea katika clip zinazokuja. Wassalamu alaikum.